Watu tumefurahi sana kupata daktari bingwa. Unajua kila siku na kijiji wangu nilikuwa naambia nitawaletea daktari ambaye alikuwa bora.
Ya.
Hapo ndio mtaa wangu unaitwa Nyakasangwa, na siku zote wananchi wangu wanahangaika sana kuhusu masagira mambo ya daktari, na nikawaahidi.
Ya. Hiyo imeisha, hiyo imeisha. Mimi nina uwezo mkubwa wa udaktari, wananijua.
Ehe.
Huko mjini waliniweka kwenye kitengo cha upasuaji.
Ndio maana na kijiji wangu mimi nikawathibitisha, nikaambia kuanzia leo matatizo yenu tena yameshakwisha.
Eh, basi yameisha.
Kuna mimi nataka ufanye kazi kwa ufasaha.
Kuku hata jamii ile madem si wengi sana huko.
Yaani huku kila kitu kipo.
Imeisha, nitafanya kazi kwa usanifu.
Leo nachohitaji ufanye kazi.
Nitafanya kazi kwa usanifu.
Basi asante sana. Karibu ndani bwana.
Ah, ndio hawa nyumbani.
Karibu ndani.
Haina shida, tuingie, haina shida.
Ah, karibu sana.
Ah, mimi nitafanya kazi mjumbe, usijali.
Huru kabisa, kuwa huru. Shakwambia katika kijiji changu cha Nyakasangwa ndo hapa. Madaktari bingwa Tanzania ambao walikuwa wanatafuta, nikamwambia mimi nitawaletea matatizo yenu kuanzia watoto, vijana, wazee mpaka mababu. Matatizo yao tena hapa ndo yameshakwisha.
Basi haina shida mjumbe. Mjumbe, mimi nimefika.
Karibu sana.
Haina shida.
Karibu sana kijana.
Ah, na viatu ni vao niingie navyo. Si unajua tena watu wa mjini niingie navyo.
Pita pita pita. Pita.
Haina shida.
Ah, karibu sana.
Mlango ufungi huu.
Ah, acha sana nao.
Sawa, sawa, haina shida.
Ah, karibu sana.
Mke wangu, mambo shwari, umestuka?
Mume wangu. Poa vipi? Kidogo tu.
Pole.
Asante.
Naona ushafuafua nguo nini?
Mm.
Sema mke wangu, kuna zawadi nimekuletea.
Zawadi gani tena?
Katika mizunguko yangu nimejipiga piga huko.
Hey.
Mwenyezi Mungu kanijalia nikuletea kasimu haka utaweza kutumia.
Asante jamani.
Umeipenda?
Nimeipenda mume wangu. Asante.
Basi vizuri sana.
Mm.
Basi poa mke wangu, subiri kwanza mimi niingie ndani huko nikaoge kwanza afu nifanye mambo mengine.
Hey. Mume wangu. Dokta kafika.
Dokta kafika?
Mwenyekiti kamleta.
Da, afadhali kwa sababu mwana hapa kijijini tuko tunateseka sana na madaktari.
Tulikuwa tunateseka.
Wewe umejuaje taarifa hizo kama dokta kafika?
Mwenyekiti.
Ah, kaja hapa?
Alipita tu.
Ah, kwa hiyo nafikishia kila mwenyekiti wetu bana.
Kaja. Yaani mume wangu pale kusikia natamani hapa sasa hivi niumie kwa mguu, yani hata niende kwa dokta kanitibu. Maana
Umesema?
niumie hata kwa mguu hapa. Niende kwa dokta kanitibu mume wangu.
Aya, sawa. Ah, hebu twende ndani huko nikaniandalie chakula. Ushanipikia chakula?
Nimekupikia.
Chakula gani?
Ugali.
Kama nilivyokuambia, mimi dokta nimeletwa maeneo haya kwa sababu nije kusaidia watu. So wanaume, so wanawake. Kwa hiyo usijali. Kwa hiyo ulisema nini kinakuuma?
Mimi dokta naumwa, yani nikiata nikinama hivi naumwa. Yaani unaona hapa dokta.
Wapi? Ah, maeneo haya.
Hapa.
Ah, nishike tu.
Hapa.
Ah.
Yaani naumwa sana hapa dokta.
Hapa ndo kuna pauma.
Hapa.
Ah, kweli. Ah.
Naumwa sana dokta. Yaani bora umekuja dokta, si unaona hata hapa.
Wapi? Nishike au umeniruhusu?
Shika tu bwana dokta, si unaona?
Sasa ujue kuna kitu nimegundua ndani yako. Wewe magonjwa uliokuwa nayo sio magonjwa ya kawaida. Yaani kusema tukatibuniana sijui hospitali hayahusiki hiyo. Umeona? Kwa hiyo tunaweza tukatoka hapa tukaenda sehemu ambayo tupo wawili, umeona? Halafu tunakaa zetu na kutibu. Magonjwa hayo ni rahisi kabisa kwangu peke yake.
Kweli dokta?
Daktari usijali, eti daktari ndo mimi. Bana.
Sawa.
Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo mimi nakaa nyumba kwa pale pale kwa mjumbe, sitoki, muda wote nipo pale.
Pale pale
Kwa hiyo hata mida saa tatu mimi nakuja.
kwa mjumbe.
Basi geuka hata nikukande kande. Unajua ukiguswa na dokta saa nyingine unakuwa unajisikia kama vile hapo unyaa. Hapo unyaa.
Hapa hapo dokta, hapa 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 hapo dokta.
Angalia, angalia. Wewe sana, angalia muda mrefu umeona? Za saa hizi bwana, naye ni mwenye mambo ya ujumbe ujumbe. Za saa hizi